TVX Sports.
Tumshukuru mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya mbali ya majukumu yake mengine ya kuiongoza nchi hii kubwa na yenye mambo mengi ya kufanya, lakini hakuacha michezo na hasa mchezo wetu wa mpira wa miguu kwa contribution yake ambayo alianza toka mwaka jana kwa kutoa zawadi kwa mshindi. Kwa tunamshukuru sana mama, tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe maono mazuri, lakini pia aendelee kukumbuka michezo, hasa mchezo wetu wa mpira wa miguu. Sisi kwa Tanzania tunajua mengi yamefanyika. Sasa hivi timu za taifa zinahudumiwa na serikali, kuna asilimia fulani inatoka kwenye michezo ya kubahatisha na betting inakwenda kwa ajili ya timu za taifa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Lakini pia ni washukuru wa Tanzania kwa kuweza kuonyesha hamasa kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu, ambapo inatupa heshima sisi wa Tanzania na watu wengi kupenda kuja kwa mashindano ambayo tunaandaa hapa. Lakini pia niweze kumpongeza na huko aliko Mwenyezi Mungu amrehemu, apumzike kwa amani, kiongozi wetu Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Rais wetu Benjamin Mkapa, kwa maono ya kutengeneza kiwanja kile ambacho sasa hivi tuna series za mechi za mashindano ambazo zinafanyika hapa kwa wenzetu ambao miundombinu yao bado inarekebishwa. Ni jambo ambalo ametufaharisha sisi wa Tanzania kuwapokea wenzetu hapa. Kesho kutakuwa na mechi ya Ethiopia na Rwanda watachezea hapa, lakini pia Jumapili tutacheza Tanzania na Uganda kwenye uwanja wa Mkapa. Yote hayo ni matunda ya kuwa na kiwanja kile. Lakini pia kama mnavyofahamu, serikali mwaka huu imetenga bajeti, imeanzia na shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ya viwanja mbalimbali ili ligi zetu ziweze kuchezwa katika maeneo rafiki, lakini pia tuweze kuwa na viwanja vingi vya kuweza kuhost international tournaments katika Tanzania. Sisi kwa CECAFA pia ni jambo mojawapo hilo tunalifuatilia kuhakikisha kwamba angalau viwanja vinakuwa rafiki, na nadhani kwa hii bani ambayo tumepewa na CAF, baada ya muda viwanja vingi vitakuwa vimerekebishwa, kwa hiyo hakutakuwa na tatizo la kwenda kufanya mashindano. Uganda wenzetu wanarekebisha uwanja wao, lakini kama mlivyosikia wanataka kujenga uwanja mwingine kwa ajili ya AFCON 2027. Kenya viwanja vyao pia nimeona vingi vimerekebishwa, nadhani bani yao itakapokuwa imeondoka tutakuwa pia tuna wigo mpana tu wa kuweza kuja. Lakini pia Ethiopia wana viwanja vingi tu. Wenzetu wa Rwanda na Burundi pia wana viwanja, ingawa vingi ni vya nyasi bandia. Kwa hiyo tunadhani kwamba nao watakuwa watarekebisha, angalau watapata nyasi za kawaida nyingi. Jambo jingine ni msisitizo wetu sisi kama CECAFA. Kama alivyozungumza mtendaji mkuu, sio katibu, huyu ni mtendaji mkuu au naitwa nani, mkurugenzi mtendaji. Tulibadilisha katiba yetu, alivyoondoka Musonye tulikuwa na katiba mpya. Kwa hiyo katibu wa mwisho wa CECAFA ni Musonye. Huyu ni executive director wa kwanza wa CECAFA. Kwa hiyo tumebadilisha title hiyo na majukumu mengine yamebadilika, lakini pia na utaratibu mwingine mwingi umebadilika, lakini pia tutakuwa tunaendelea kubadilisha mara kwa mara. Kwa hiyo sisi nia yetu kubwa kama alivyozungumza ni kucheza mashindano yote ya vijana wa kiume na kike, lakini pia kucheza na mashindano ya senior kwa wanaume na wanawake. Lakini kidogo kutokana na kalenda kubana, kutokana na mambo ya COVID, lakini pia na mabadiliko ya kalenda ya kombe la dunia na AFCON ambazo zinachezwa tofauti na ile tulivyozoea kuchezwa, na chani zimebadilisha kalenda zetu, zinakuwa zimebana sana. Kuzipata timu za taifa ni ngumu, lakini pia kutokana na mabadiliko makubwa ameyafanya CAF kwenye uendeshaji wa mashindano ya vilabu, Na kutaka kuanzisha Super Cup. Kwa hiyo tunataka tuangalie sasa tutachezaje Kagame kwa vilabu, tutachezaje Senior Challenge kwa nchi. Lakini pia imeonekana nchi zetu sasa hivi zinashiriki mashindano mengi ya kimataifa yanayotayarishwa na CAF na FIFA. Zamani ilikuwa ushiriki ulikuwa sio, hauna mwamko kama sasa hivi. Kwa hiyo unakuta kalenda zinabana. Hata tukiyatayarisha yale mashindano yanaweza yasilete tija, tutasikia tu yanazungumzwa tu kwamba challenge Kagame hamna, lakini sisi tunaangalia tufanye kitu ambacho kina tija. Na sasa hivi ni gharama kuyafanya mashindano. Mkiyafanya lazima muwe na partners. Partners anataka apate mileage. Hawezi kupata mileage kama mashindano hayatakuwa yana thamani yake ile inayohitajika.